Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Qur'ani imekariri la kushangaza hapa duniani, hasa kwa waumini la ajabisha, kumpata Muislamu atafuta vita na Muislamu mwenzake, miaka apatanishwa hawawezi kupatana, na hali yuko mtu wa wewe kwa kutopatana naye kila siku. Kama wewe wataka kudhihirisha kwamba unamchukia adui, adui si muumini mwenzako. Muumini mwenzako ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa. Adui si muumini mwenzako. Kama unatafuta adui kweli wa kupambana naye, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Allah akwambia adui wa kihakika ni shetani. Vita vako pambana na shetani, kwa sababu shetani hakutakii kheri. Katika raha na afya ya mwanadamu ni kujaribu kulichukua kosa la mwenzake, si kusudio lake. Wewe ukampita salamu alaikum, hakuitikia, hayupo, maskini, masikio yameziba kwa njaa. Sasa wewe ulipoenda ukasema, namtolea salamu mshenzi yule haitikii, atanijua mimi kama yeye ana kibri, mimi nina kibri yao. Lakini ushajenga yule yule yule, wallahi utachukua dhambi, utakuwa huna raha, siku yako ishaharibika, kuna mtu amekudhalilisha na kumbe hata hana habari. Shetani amwambia Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, ewe Mola nibakishe mpaka siku ya kufufuliwa hawa jamaa, nipe muda. Allah amwambia qala innaka minal mundharin, haya baki. Lakini shetani aomba nini? Kwa nini aomba? Ataka kufanya toba, lengo ni kukufanyia wewe uadui. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitakuwa kizingiti, nitakuwa kikwazo, hakuna mwenye kuifikia njia yako. Tena sitatumia mbinu moja, la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, tatumia kila mbinu, kila style. Shetani atamani aingie motoni milele, lakini wanadamu wengi hawaingize wapi? Inna shaitana yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, ataka kundi lingi kubwa tu la motoni. Kama watafuta adui, patana na mwenzako, jirani yako, siye adui yako. Patana na mfanyibiashara mwenzako, si adui yako. Pigana vita na nani? Na shetani.